Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah. Asante kwa wakati mwingine, asante kwa nafasi nyingine ya kufanya hivi, asante kwa kibali, asante kwa yaliyoko sawa kwenye maisha yangu, hata kama kuna ambayo hayako sawa. Huwa napenda kuanza na asante kwa sababu napenda kumuinspire na mwingine kushukuru, maana shukurani au neno asante linayo nguvu ya kushift kutoka positive, kutoka negative kuja positive, kutoka ambayo hayako sawa kuja kwenye ambayo yako sawa. Leo nina download au nina message. Hii message nimewahi kushare hapa volume ya kwanza, nimewahi kushare kipande cha kwanza, nimewahi kuizungumzia hapa hii topic. Hii topic ni kuhusiana na semen retaining, semen retention. Kuna watu wanaotembea kwenye journey ya semen retention. Hii imekaa katika upande wa mahusiano binafsi unayokuwa nayo baina ya wewe na wewe, na hii kwa upande wa wanaume. Mwanaume yeyote ambaye ana malengo ya kuwa mtu bora, ana malengo ya kuwa na mafanikio na ni mtu mwenye self discipline, huwa ana practice hichi kitu, na naamini mwanaume yeyote anatakiwa kupractice hichi kitu kinaitwa semen retaining. Hii ni process ya kutunza mbegu zako za kiume, kuhifadhi mbegu zako za kiume, kulinda mbegu zako za kiume. Niliwahi kuzungumza imekaaje kuhusiana na kutunza mbegu zako za kiume kwenye volume 1. Leo nitatengeneza volume 2, nitarekodi volume 2. Hii volume 2 nitazungumzia experience zangu. Unapokuwa una practice semen retaining, ni mambo gani utakutana nayo? Nimemention kama mambo matatu ambayo ni mambo makuu ambayo mtu yoyote ambaye anataka kuitembea hii safari au anaitembea hii safari atakuwa kukutana nayo au ajiandae kukutana nayo. Jambo la kwanza ambalo anatakiwa kujua mtu ambaye anataka kutembea hii safari ya kuhifadhi mbegu zake za kiume ni kwamba utakutana na temptation, yani utakutana na vishawishi. Na hivi vishawishi vimekaa katika nyanja zaidi ya moja. Vimekaa mentally, vimekaa emotionally, vimekaa na physically. Yaani utakapoamua sasa naanza kutembea safari ya kuhifadhi mbegu zangu za kiume, kutunza mbegu zangu za kiume, kujitunza mimi mwenyewe na kujiheshimu mimi mwenyewe, utakutana na vishawishi. Utakutana na vishawishi vya kutoka kwenye njia yako, utakutana na vishawishi vya kukufanya ukate tamaa kwenye njia yako ya kutaka kuzitunza mbegu zako, kuhifadhi mbegu zako. Na hizi attacks au temptation zitakuwa zikija kiakili, kihisia, kimwili na hata kiroho. Maana kuna faida kubwa, maana mimi naamini kitu chochote chenye maana huwa kinapigwa vita. Hata mbinguni hatuingii kirahisi. Yaani popote pale hata mafanikio hayapatikani kirahisi. Hata unapotaka kuishi kama mtu mwema haiwi rahisi kwenye hii dunia. Kwa hiyo you will encounter temptation. Ni jambo ambalo unatakiwa kuwa aware. Yaani jambo ambalo unatakiwa utembee ukilijua. Mtu yeyote unaye practice hichi kitu, mimi nakutana na temptation daily. Nakutana nazo kimwili, nashawishiwa kimwili kutoka kwenye njia yangu, nashawishiwa kihisia, unaweza kuvaliwa tu na hisia ambazo zinakuvuta utoke. Na hatakiwa kiakili, kuna muda unajihisi labda nimepotea kufanya hivi, mbona kama vile wengine hawafanyi. Kwa hiyo yani mentally pia utatakiwa, lakini unatakiwa ku stand 10 toes, unatakiwa kusimama yani kwenye miguu yako miwili. Kitu kingine kwenye semen retaining ambacho utakutana nacho, tupo kwenye generation ambayo ni ya utandawazi, yani mtandao, simu, internet, social. Kuna kitu kinaitwa porno. This is a weapon formed against us. Yani unapotaka kutembea katika semen retention, kabla ya kutembea unatakiwa ujue kuna kitu kinaitwa porno. I'm sorry for that noise. Kuna kitu kinaitwa porno, pornography. Hizi ni video za ngono.
au picha za ngono ambazo ziko kwenye social. Hizi pono hazipo kama picha tu kama ambavyo tunaonyeshwa kwenye macho ya nyama. Hizi ni silaha imetengenezwa kutuelekea sisi, kuelekea kizazi, kuelekea mwanaume, kumwelekea mtu yoyote yule ambaye anataka kusimama katika hii safari. Utakutana na vishawishi, utakutana na hii kitu. Na namna sahihi au namna pekee ya kuishinda hii kitu ni kuiona katika sura yake halisi. Nyuma ya kila unachokiona kuna ambacho hukioni, au kila unachokiona sivyo kinavyoonekana. Pornography haiko kama ambavyo inaonekana kwamba ni video ya watu wakifanya ngono inakustimulate au inakufanya unajisikia katika horny feeling ambayo inakufanya utoke kwenye dunia ya tatu. Hapana, ile ni silaha imeelekezwa kwetu kutuzoofisha. Kumbuka, chochote kile chenye maana ndani ya mwili wa mwanadamu kuna vitu vitano, ndani ya mwili wa mwanaume kuna vitu vitano vitakatifu: mate yake, jasho lake, mkojo wake, damu yake na mbegu zake za kiume. Kwa hiyo hii kitu, mtu yoyote anapokuinua tu, anapokufanya ukajihisi hamu ya ngono, huyo ni mtu kaijia nguvu yako ya kiume. Au unapoamka tu katika namna ambayo ni ya kihisia katika ngono au katika, sijui katika lugha gani, maana kuna lugha ambayo ukiitumia kwa watu inakuwa ni ukakasi. Japokuwa hapa mimi ni authentic, yani naspiki kile ambacho kinakuja mdomoni, najitahidi kutotumia maneno machafu, lakini unapojisikia ile hisia imekuinuka kupitia pono, pale ni unaporwa nguvu yako bila wewe kujua. Kwa hiyo ni weapon formed against us. They use porn to abuse us mentally and emotionally. Unapokuwa kwa mfano unaangalia pornography kwa kipindi kirefu, mara baada ya muda utajikuta huwezi kuishi bila pono. Kwa hiyo wanaitumia hii kutunyanyasa kiakili na kihisia. Na the only way to break free is to see it on its true color. Yani ni kuiona katika rangi yake halisi. Ukitaka kutembea hii safari utakutana na pono. Pono yani itakuwa ikikuwinda. Unaweza ukashika simu ya mtu kwenye kupita pita ukaikuta. Kabla ya kuifungua au unapoifungua au baada ya kuifungua, unatakiwa ujue hiyo ni silaha imetengenezwa kutuelekea sisi. Wametengeneza pono ili kutufanya kuwa wanaume wadhaifu. Kwa hiyo unatakiwa ujue pia hilo nalo unatakiwa utakutana nalo, na ili ulishinde unatakiwa kuliona hilo katika rangi sahihi. Na rangi sahihi ya pono si watu wawili wakifanya ngono au video nzuri ya kustimulate, ni weapon formed against us. Jambo lingine la tatu ambalo utali experience au ambalo unatakiwa kulijua ni kwamba sperm is so powerful, yani mbegu yako ni kitu ambacho kina nguvu sana. Hebu imagine kitu ambacho kimenifanya mimi nikaingia kwenye hii dunia ya tatu, kwenye ulimwengu wa baba na mama, kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kitu kilichonifanya nikawa mimi ambaye labda hata narekodi hapa au wewe ambaye unasikiliza hapa ni sperm, mbegu ilipandwa kwa mwanamke, mwanamke akaitengenezea uzima. Maana mwanamke ni nature, ni kama ardhi inazaa, inatengenezea uzima kitu inakizaa. Lakini mbegu iliyotengeneza huyo binadamu ni sperm. Kwa hiyo jiulize kitu ambacho kinaweza kutengeneza mtu kama mimi ambaye naweza kuja kufundisha hapa, au mtu kama wewe mwenye akili ya kuweza kuelewa haya ambayo niko nayafundisha. Jiulize kina uwezo wa kutengeneza nini au kina nguvu kiasi gani. Na hisi radi itapiga. Ya, na hisi radi itapiga maana umepiga mwanga wa radi. Nadhani unaisikia kwenye background huko. Imebidi ni pause kwanza kurekodi, lakini asante Mungu niko salama. Nimepiga mwanga mkali wa radi na nadhani unaisikia kwenye background. Kwa hiyo sperm is so powerful. The more you keep it, the more you become better, the more you become stronger. Yani kadri unavyoihifadhi ndivyo unavyojikuta unakuwa mtu bora katika kufikiria kwako, katika kufanya kwako maamuzi. The more you keep it, the more you become better, the more you become stronger. Na ili uendelee kuikeep, You need to have boundaries, health boundaries. Yani ili uendelee kuwa na nguvu yako ya kiume au sperm yako, unatakiwa kutengeneza mipaka ya kiafya. Usiruhusu kila mmoja kushare hiyo kitu na wewe. Yani usimpe mbegu yako ya kiume kila mwanamke, usiruhusu porno ikakuibia. Utakuwa na mipaka kwamba hichi kitu situmii, hiki natumia. Mwanamke fulani sijihusishi naye, au ukiwa na mwanamke mipaka fulani siivuki kwa mwanamke, na mwanamke haivuki mipaka fulani. Ukiyafanya hayo katika jina la Yeshua, Mungu mwenye nguvu, hakika utafanikiwa na safari yako katika semen retaining itaendelea kusonga mbele mpaka pale ulipojiwekea malengo. Mwingine anajiwekea malengo ya miaka 3, mwingine anajiwekea malengo ya siku 90, mwingine anajiwekea malengo ya miaka 7, kuendana na malengo gani umejiwekea. Mwingine anajiwekea malengo labda anataka kupata watoto katika kipindi fulani, kwa hiyo anafunga, anatunza mbegu zako za kiume. Au pengine mwingine ni mwana mazoezi, anatunza mbegu yake ili aendelee ku keep going kwenye mazoezi yake. Mwingine ana malengo fulani, anataka kutunza mbegu yake ili apate focus. Kwa hiyo hizi experience ambazo nimezi experience na nika mention hapa kama tatu, naamini zitamsaidia mwingine na zitanisaidia mimi pale pengine ambapo nitakuwa nimesahau. In the name of Yehoshua, Ashe, over.